He is the head of security. Jambo la mwisho, najua mko sehemu mbalimbali Kenya na mataifa mengine, na kuna watu wamefungua makanisa branch ya New Life na sijawahi ongea. Hata saa zingine mnaniuliza, pastor, ile kanisa ni lako, mnakumbuka? Sijawahi ongea. Nimekaa miaka miwili wakati ambapo hujui nini itafanyika. Ikiwa New Life haina vibali, lakini labda ni kwa sababu ya serikali kuamua kuchunguza kwanza kabla hawajaamua kuifunga rasmi ama kuifungua. Serikali ikatuchunguza miaka mingapi na ikagundua hatuna kosa hata ngapi, na ikapeana vibali vyote, kibali changu na kibali cha kanisa. Na hiyo inamaanisha ni vyema tutunze ili kanisa isichafuliwe kwa njia yoyote ile. Kwa hivyo nimeita mtu yeyote ambaye anasema anaendesha kanisa la New Life popote pale, na asipuuze sauti hii, atoke huko, awe mkubwa awe mdogo. Friday tarehe 2 awe hapa. Nitakutana na wao siku yangu kati ya tarehe 2 na tarehe 3, siku yangu tu. Kando na hiyo, kuna watu ambao wamefungua makanisa ya New Life na itakuja kufanya kitendo ambacho si kizuri, na mimi ndio nitakuja kuanikwa kama wakati ule. Kwa hivyo ninaitangaza tu, mtu yeyote ambaye ako na kanisa ambao mimi siijui na sija authorize awe hapo, tafadhali wachana na hiyo, sababu nitaambia serikali iifunge. Nitaandikia OCS, nitaandikia OCPD wa kwako, nitaandikia chief, nitaandikia sub chief na nitaandikia ACC, Assistant County Commissioner ama Deputy County Commissioner. Nitamwandikia barua, kanisa fulani, eneo fulani, si letu, chochote kikifanyika hapo isije ikasemekana ni sisi. Na asipoifunga nitamshtaki huyo mtu. Huyo mtu wa serikali nitamshtaki. Kwa nini ameruhusu huyo mtu kutumia jina la New Life, na jambo likitendeka watakuwa wa kwanza wa kusema ni New Life? Ni kweli, lakini si wao ndio wataanza kuanika watu, huyu ni pastor wa New Life. So mimi nitamshtaki huyo. Every pastor wa New Life atakuwa na barua, hata kama nitabakisha branches 5, hata kama ni 10, watakuwa na barua. Singetamani yale ambayo tulipitia bila makosa tupitie tena. Ama nyinyi mnatamani niachilie wachungaji wafanye kile ambacho wanafanya ndio tushtakiwe tena tusikie tumefungiwa? Hapana. Najua wananipata, na usipofanya hivyo utanilaumu bure. Utasema, pastor, umefunga mtu ameingizwa kotini, na nitasimama na wewe nitakuuliza kwa nini uliandika kanisa New Life na hukuniambia? Ungewekwa jela kama mimi, ungetangazwa kwa TV kama mimi kwa makosa ambayo si yako. Hayo yote ninafanya kwa ajili ya kukuprotect, usije ukakoniwa na conmen ambao wanasema ni New Life na sio New Life. Narudia, kesho nitakuwa hapa mapema. Huenda hata unanitazama kwa runinga unatamani tukutane tuongee. Kesho nitakuwa hapa mapema. Unaweza kusafiri, hakikisha tu umefika mapema. Lakini jaribu kuingia mapema, sababu utakapoingia saa yako na mimi nimeingia around saa 12, saa 1, saa 2, na unataka sasa mimi nikuhudumie saa hizo, kuchelewa itakuwa ni ngumu. Mungu akuwezeshe, tukutane mapema. Nitanena na wewe ana kwa ana na nitakwambia kile Mungu anasema, na ukiniuliza swali nitakujibu. Inamisha kichwa tushukuru. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya ibada hii. Watu wa Mungu, I bless you. I bless you. I bless you. I bless you.
I bless you 7 times, I bless you. Tunapoenda kupata chakula kiwe bora kwa ajili ya miili yetu na nafsi zetu. Bwana Yesu, watu wako maelfu wako njiani wanaelekea mahali hapa. Wengine wako hapa na 3 days, wengine 2 weeks. Kesho ni siku muhimu kwao na Jumapili. Neno lile ambalo umeweka ndani yangu kwa ajili yao kesho likaweze kutimia. Yesu, katende miujiza na ishara katika maisha ya watu. Wakati wengine wanashuhudia walipona kansa, na wao pia washuhudie walipona. Kesho unapoponya watu na uwaponye. Kesho unapotupa nyota na uwape nyota. In Jesus' mighty name, I pray, decree and bless you. Amen. God bless you so much.